Kwa sababu ya kuhangaika kufika hapa. Nilifikiri naifahamu Iringa, kumbe naifahamu kidogo. Nimefika hapa kwa ajili ya kushirikiana nanyi na nimefurahi sana kwamba mmejaa kwenye ukumbi huu ili tuweze kujadiliana kidogo kuhusu mada hii inayohusu katiba. Katiba. Watu wa Iringa ni mfano mzuri wa jinsi ambavyo katiba inaweza ikasaidia wananchi au inaweza isisaidie. Katiba ni masuala ya wananchi. Katiba ni mambo ya wananchi. Watu wengine wanafikiri katiba ni masuala ya wanasheria, lakini nasema katiba ni masuala ya wananchi. Na tulikotoka huko nyuma ilikuwa masuala ya katiba yalikuwa ni masuala kuhusu haki za watu kwenye utawala. Na hapa Iringa ni mfano mzuri wa wananchi walivyowahi kukataa kutawaliwa bila ruhusa yao. Falme ya Kihehe inafahamika. Ziko falme chache hapa Tanzania ambazo zinafahamika kwa watu waliokataa kutawaliwa bila ridhaa yao, bila wao wenyewe kushiriki. Mtwa, Mkwawa, Mkwavinyika, hata mliokuja tu hapa ni mtu ambaye ukitaja jina lake ardhi inatetemeka. Tabora kulikuwa na utemi mwingine, Pwani kulikuwa na utemi mwingine. Katiba ni masuala ya wananchi kuamua wanataka kitokee nini. Ikiwa kutatokea nguvu tofauti ambayo inafanya wananchi wasiwe wanajua namna ya kujiendeshea mambo yao, duniani kote kabisa kabisa huwa kunatokea balaa. Kwa hivyo ndio maana ni muhimu sana kwamba tunakutana kwa ajili ya kujadiliana masuala ya kujiendeshea mambo yetu. Mambo mengine yamekuja baadaye, Mzee Lwablala. Mambo mengine yamekuja baadaye. Mambo ya kusema kwamba kwa mfano serikali za mitaa, kama ambavyo mnasikia kutakuwa na uchaguzi tarehe 27. Serikali za mitaa ni hadithi ya wananchi kuamua nani atakaye waongoza. Hiyo imekuja baadaye kidogo. Lakini katiba ni suala la nani atafanya nini, wapi, kwa nini. Ndio maana ya katiba. Maamuzi ya maisha ya wananchi yanakuwa na nani, ni lazima iamuliwe na wananchi. Huwezi kuwa unaamka unaambiwa kwamba kuna maamuzi, kuna mambo yalishaamuliwa hapa. Haiwezekani. Na kwa hivyo mjadala tunaojadili ni mjadala wa muhimu sana. Mjadala wa muhimu sana. Sasa labda niseme kwamba sehemu ndogo ambayo mimi nitachangia kabla mwenyekiti wetu wa Jukwaa la Katiba Daktari Ananilea Nkya hajazungumza ni kwamba kwa nini tunazungumza katiba hivi leo? Ni kwa sababu, kwa nini tunataka katiba mpya? Kwa nini? Kwani hatuna katiba? Tunayo, ipo sasa hivi. Sasa je, kwa nini inatakiwa katiba mpya sasa hivi? Ni kwa sababu katiba iliyopo hivi sasa ambayo inaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 haijawahi kushirikisha wananchi kikamilifu katika utayarishaji wake. Haijawahi. Haijawahi. Na nimeanza kwa kusema kwamba Katiba ni maisha ya watu. Sasa kama mtu analeta katiba, muongozo wa maisha yako, kama mtu anauleta akakuletea wewe, wewe unautumia, kama wewe mwenyewe hujashirikishwa, hujashiriki, bila shaka huo mwongozo unaweza ukawa una shida katika kuakisi wewe unataka kitu gani. Kwa hiyo tumekuwa na katiba tano. Hii tulio nayo sasa hivi sio pekee. Tumekuwa na katiba tano tangu tumepata uhuru. Lakini zote hizo nikiwasimulia hapa, ndugu zangu, mtagundua kwamba zililetwa, tuliletewa kwa maana ya kwamba labda tumeletewa toka mbali, nyingine labda tumesimuliwa na viongozi wetu wametutengenezea, nyingine imetengenezwa kwa utaratibu wa kiserikali, sisi hatukushiriki vizuri.
Mheshimiwa Kibamba, wakati unaendelea ni waarifu tu kwamba tuko live Jambo TV YouTube, kwa hiyo mnaweza kuingia huko mkaona jinsi ambavyo watu wanaendelea kutazama mjadala wetu unavyoendelea. Na pia tutakuwa live kwa social media, kwa hiyo chochote ambacho kinaendelea hapa basi kinaenda hewani. Kwa hiyo Kibamba, nitaka kuwapa taarifa. Samahani, naweza kuendelea.
Nashukuru sana. Kwa hivyo Tanzania tumewahi kuwa na katiba mpaka hivi leo tukihesabu ni katiba ya tano. Ya kwanza, katiba ya kwanza ilikuwa tuliletewa, ilitungwa, iliandikwa kwenye bunge la Uingereza na tukaletewa hapa kuelekea wakati wa uhuru. Mwaka 61 tuliletewa hapa tukaipokea katiba inaitwa Katiba ya Jamhuri, Katiba ya Uhuru ya mwaka 1961. Wakati wa uhuru, hebu fikiria, ulikuwa unatawaliwa. Kwa hiyo huwezi kuwa unaendesha mambo yako, naomba kidogo. Huwezi kuwa unaendesha mambo yako pasipo utaratibu wowote. Kwa hiyo wakati wa uhuru tulianza na katiba ambayo ilitungwa kwenye bunge la Uingereza, tukaletewa hapa. Waingereza walikuwa na nia nzuri tu kwamba tunawakabidhi mwongozo huu wa maisha yenu, muanze nao, mtakapokuwa mko tayari mtaandaa mwongozo wenu. Na ninaamua kuongea kiurahisi ili tuelewane. Tumetumia katiba hiyo, tumeipokea kwanza. Viongozi wetu Mwalimu Nyerere, akina Mzee Rashid Mfaume Kawawa na wengineo waliipokea kwa heshima na taadhima, tukaitumia kwa kweli kwa kuanzia. Tumeitumia kwa mwaka mzima. Sasa katiba hiyo ilikuwa ni katiba ambayo ina mambo mengi kidogo, lakini ilikuwa imetengenezwa kwa mujibu wa Waingereza, kwa minajili, kwa sura ya Waingereza. Waingereza walikuwa wanafikiri binadamu wakiwa wanaishi pamoja wanafaa waishi vipi? Ukiamka asubuhi unatakiwa uende wapi? Ukiwa una malalamiko unatakiwa upeleke wapi? Kwa mfano fikiria hapa tulipo, ukawa na malalamiko, huna maji nyumbani kwako, au kipande ulichokuwa unalima mahindi yako, kama hapa Iringa, kuna mtu umekuta siku moja wewe unataka kwenda sasa kuberega, kuna mtu umekuta anaberega tayari, unapeleka wapi malalamiko yako? Kwa sababu kama kunakuwa hakuna huo utaratibu, unaweza ukimkuta mtu anaberega kwenye shamba ambalo utakuwa wewe uberege, unaweza ukampiga na jembe lako akafa. Sasa itakuwa haiwezi kuwa nchi ya kuuana tu.
Tumedumu nayo kwa muda wa mwaka mmoja. Hiyo katiba ya kwanza inaitwa katiba ya uhuru ya mwaka 61. Baadaye kidogo kukawa kumetokea mambo kadhaa, kulikuwa kunatokea kidogo mshike mshike katika nchi nyingi za Kiafrika. Nchi za mwanzo kupata uhuru wa Afrika ilikuwa ni pamoja na Ghana mwaka 57. Nchi ya Ghana kama mliwahi kuisikia, huko Afrika Magharibi. Tanzania nayo ilipata uhuru mapema. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kama angekuwa amefanikiwa, yeye alikuwa amefikiri kwamba, alikuwa anatamani kwamba uhuru wa Afrika Mashariki, hata ungechelewa uhuru wa Tanganyika, basi uhuru wa Afrika Mashariki uje kwa pamoja. Uje kwa, yani Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda zingepata uhuru siku moja. Uhuru tunaozungumza ni uhuru kutoka kwa wakoloni, watu waliokuwa wanatutawala. Sasa hilo halikuwezekana. Lakini mwaka 62 kukapatikana katiba nyingine, haikutokana nayo na wananchi wa Tanzania. Ilirekebishwa kidogo na kufanya hali ya hapa Tanganyika isiwe ya kumtegemea Muingereza kwa kila jambo. Kwa sababu mwaka 61 tulipata uhuru, lakini uhuru wenyewe ulikuwa ni uhuru kama wa bendera. Waingereza wameondoka kweli katika maeneo fulani fulani, lakini katika maeneo ya maamuzi makuu ya nchi Waingereza waliendelea kuwa ndio wakubwa wetu mpaka mwishoni mwa mwaka 62, mwezi Disemba. Disemba si ndio mwezi wa mwisho? Mwezi Disemba mwaka 62, kama Tanganyika ambayo ndiyo Tanzania ya leo ingetaka ipigane iweze kuingia kwenye vita na nchi nyingine kama Malawi au Zambia au Zaire ambayo leo hii ndiyo demokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, isingeruhusiwa kufanya maamuzi mpaka tumuombe Malkia wa Uingereza. Kwa hiyo mwaka 62 rais wa Tanganyika akawa, marekebisho ya katiba yaliyofanyika yakamruhusu kwamba atakuwa ni mkuu wa nchi na mkuu wa serikali na amiri jeshi mkuu na ndio kiongozi mkuu wa nchi yetu. Mwaka 61 alikuwa hajawa vyote hivyo, alikuwa amekuwa tu mkuu wa serikali. Alikuwa rais wa Tanganyika, alikuwa ni kama waziri mkuu, ni waziri mkuu tu. Kwa hiyo mambo yaliyobadilika yalikuwa ni mambo ya watawala, yalikuwa ni mambo ya viongozi wetu, hayakuhusu mkulima wa Iringa, kwa sababu yeye mwenyewe mkulima wa Iringa hakushiriki kwenye kubadilisha. Baadaye kidogo mwaka 64 kukawa kumetokea, kwanza mwaka 63 Afrika iliendelea kuwa kwenye mshike mshike, kwenye vurugu. Na sababu yake ndugu zangu niwaambie nini? Ni kwa sababu Afrika yenyewe kama bara lilizaliwa tofauti na mabara mengine. Dunia nyingine ilikuwa imezaliwa kwa mapigano. Ulaya ile mnayoiona kwa mfano ilizaliwa kwa kupigana. Tukiona kwamba tunatamani, kwa mfano tuchukulie hapa Iringa mjini, ingekuwa ni nchi tofauti na Ilula au na Mafinga au Tanangozi, basi tunaweza kuivamia Tanangozi au Ilula, tukaipiga Tanangozi au Ilula mpaka watakaposhindwa wenyewe. Wakishindwa basi Tanangozi au Ilula inageuka inakuwa sehemu ya Iringa. Hivyo ndivyo yalivyozaliwa mataifa mengine huko Asia, huko Ulaya. Hivyo ndivyo yalivyozaliwa. Hii mnaona kama ni mbaya, eh? Mnasema mambo ya kupigana tena, kupigana kwa bunduki.
Lakini labda kutokana na kwamba yalipatikana, uhuru wa nchi hizo ulipatikana kwa mapigano, ulileta uelewa kwamba lazima tuweke mambo yetu sawa wenyewe. Afrika haikupatikana kwa mtindo huo. Wakoloni waliokuwa wanatawala Afrika walipokuwa wanawaza sasa kwamba hivi Afrika iwe nchi moja tu au zigawanyike gawanyike, walikubaliana kwamba zigawanyike gawanyike ziwe nchi nyingi, na wakaamua kufanya nini? Mwaka 1884 85 waliitisha mkutano Ujerumani. Wakaamua kuweka mipaka ya nchi. Yaani kama useme nchi ya Iringa itaishia mwisho Wasa, kutoka Wasa mpaka Mafinga itakuwa ni nchi nyingine. Wanaofanya hivyo wako Ujerumani, wengine wengi hawajawahi hata kufika wapi? Iringa. Kwa hiyo hilo likaleta shida, kwa sababu walikuwa na mipaka mingine ya Afrika imechorwa katika mtindo ambao unajiuliza, kwa nini nchi hii ilifikia kuwa nchi? Kwa nini mipaka yake ilipita hapa? Kwa nini isingepita hapa? Kwa hiyo mwaka 64 kukawa bahati nzuri, kulikuwa kutokana na hayo mavurugu vurugu ya wananchi wa Tanganyika kujitambua yalikuwa yanatokea, kukawa kumetokea katiba ya muungano. Katiba ya muungano ni katiba ya tatu. Baadaye kidogo mwaka 65 ikazaliwa katiba inaitwa katiba ya mpito ya mwaka 65. Zote hizo hazikuwa zimeamuriwa na wananchi. Natembea na hilo jambo moja kwamba wananchi sio walioandika, sio waliozitengeneza hizo katiba zote. Katiba ya mpito yenyewe ilikuwa na maajabu. Ilikuwa imefikiriwa iwe ya mwaka mmoja, idumu kwa mwaka mmoja tu, toka mwaka 65 mpaka mwaka 66. Lakini kutokana na kwamba wananchi sio waliokuwa wameamua katiba hiyo ibadilike, katiba ya mpito ilidumu kwa muda wa miaka 12. Badala ya mwaka mmoja ilidumu kwa miaka mingapi ndugu zangu? Miaka 12. Hivi katiba ya mpito inaweza ikadumu kwa miaka 12? 12 miaka mingi sana. Mingi sana. Baadaye ndiyo ikazaliwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ni katiba ya tano tukihesabu kwa upande huu wa bara. Katiba ya tano. Sasa na yenyewe mchakato wake, ingawa ilidhaniwa, ilifikiriwa kwamba hii sasa iandikwe na wananchi wenyewe, lakini haikuandikwa na wananchi wenyewe. Ili serikali ya chama cha TANU chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunamshukuru Mwalimu Nyerere, ndio iliteua tume. Tume ilikuwa na watu 20, 10 walitoka upande wa Zanzibar, 10 walitoka upande wa bara, na mwenyekiti wake wa tume hii iliyoandaa katiba ya mwaka 77 alitokea upande wa Zanzibar. Maana nimeona siku hizi mjadala wa Zanzibar Tanganyika, Zanzibar Tanzania bara. Naposema Tanganyika namaanisha Tanzania bara, umezidi kuongezeka. Mwenyekiti wa tume hii aliitwa Mzee Shehe kabisa, Shehe Thabit Kombo, ambaye ndio aliongoza tume hiyo ya watu 20. Katibu wake yuko hapa bara, mliwahi kumsikia, anaitwa Mzee Pius Msekwa. Mzee Pius Msekwa ndo alikuwa katibu wa hiyo tume ya kuandaa hiyo katiba ya mwaka 77. Na yenyewe haikupita kwenu wananchi waulize mnataka katiba hii ibebe mambo gani? Maana nimesema katiba ni mwongozo wa maisha yako. Sasa mwongozo wa maisha yako hauwezi kutengenezwa bila wewe mwenyewe kuchangia.
Lazima uchangie. Je, vijana mnasemaje? Maisha yenu mnataka yaweje? Katiba inatakiwa ieleze. Hata ukipata tatizo wakati wa kutaka kuchumbia, wakati wa kutaka kuoa, nani atakusaidia? Katiba inatakiwa ieleze mambo hayo. Kulikuwa na nchi moja inaitwa Libya katika miaka sio mingi sana. Kulikuwa na rais wao anaitwa Rais Muammar Gaddafi. Gaddafi alisikiliza kilio cha wananchi wake. Akasikia wananchi wanasema sasa hivi kijana akishafikia kuwa kijana wa umri wa kuoa, anaogopa hata kuoa. Anaogopa kufanya nini? Kuoa. Anaweza akawa hana mahari, lakini ukitaka kuoa si lazima uwe na nyumba. Unaweza ukaoa bila nyumba? Unaweza ukaoa bila nyumba? Unaweza ukaoa huna shamba hata la kulima kidogo. Unakuwa ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo Gaddafi aliamua kuwauliza wananchi wake, wananchi wangu wa Libya, mnapenda tufanye nini ili turahisishe habari ya kuoa? Kwa sababu kuoa ndani ya Libya kulianza kuwa kugumu, vijana wanaogopa, wanakimbia kuoa. Kunafanana na nchi fulani inaitwa Tanzania. Leo hii vijana wa kiume wanaogopa kuoa. Kweli sio kweli? Maana unawaza nioe, nitamuweka wapi huyo mke wangu? Nitamuweka wapi? Nilikuwa peke yangu, nilikuwa naweza kulala kwa mjomba, kwa shangazi, kwa wapi. Sasa tuko wawili, lazima tuwe na sehemu. Una uwezo wa kuweza kuwa na sehemu. Lakini pili, mkishaoana kutazaliwa watoto, sio? Haya, watoto wakizaliwa, uwezo wa kuwatunza, wapi wataishi na kadhalika, ilikuwa shida. Kwa hiyo Gaddafi aliamua kwamba wananchi walipendekeza kwamba tungependa serikali iwe inawasaidia vijana wanaotaka kuoa au kuolewa, inawasaidia kuwawezesha waoane vizuri. Serikali ya Libya iliamua kwa kulinganisha na matakwa ya wananchi kwamba vijana wa Libya wanaotaka kuingia kwenye ndoa watakuwa wanapewa msaada wa nyumba ya kuanzia maisha bure, bure kabisa kabisa, na mahitaji yanayoendana na ndoa kwa wakati huo. Na nakumbuka wakati huo serikali ya Libya ilikuwa inatoa kiwango cha fedha cha kuwasaidia wanandoa wafanye ndoa, ile harusi ile kigeregere, walisema haolewi, mbona kaolewa? Kiwango kinacholingana na dola 50,000 za Kimarekani. Hiyo ni kama shilingi milioni 100 ya pesa za Tanzania. Sasa mtu anaweza akasema hivi, kumbe katiba ni mpaka mambo ya ndoa? Katiba ni kila kitu. Katiba ni kila kitu. Kwa hiyo baada ya katiba ya 5 ya mwaka 77 kuliendelea hiyo tabia ya kutowashirikisha wananchi. Marekebisho yamefanyika mara 14 ya hiyo katiba. Mara 14 toka mwaka 77. Mara ya mwisho tumerekebisha katiba ni mwaka 2005. Marekebisho ya 14. Marekebisho ya mara ya 14. Lakini mambo ya ndoa, mambo ya ardhi italindwaje, mambo ya mgeni akija anatakiwa tumpokee vipi, hayajaingia humo. Kwa sababu yaliyoingia ni rais wa Tanzania atakuwa na madaraka gani, anaweza kuteua watu gani, anaweza akawafukuza kazi watu gani. Ni mambo ya rais na viongozi wakubwa wa kiserikali ndiyo yaliyoingia. Kwa sababu hiyo, na kwa kukamilisha, niseme kwamba mjadala wa katiba ambao tutakuwa nao leo na baada ya leo, ningependekeza ndugu Tobias, baada ya leo mjadala uendelee, Kwa sababu kumekuwa na shida ya watu kufikiri kwamba katiba inaweza kujadiliwa siku moja. Tena leo sio siku moja, ni masaa yamezidi sana mawili. Mjadala wa katiba unatakiwa uendelee, lakini wananchi wengi huwa hawaelewi hivi mjadala wa katiba ni mjadala gani. Wanafikiri kujadili katiba ni kusema katiba ibara ya 3 inasema hivi, katiba ukurasa wa 60 unasema hivi. Huo sio mjadala wa katiba. Mjadala wa katiba ni kuuliza kwamba mtoto wangu amefaulu darasa la 7. Kama hivi wananchi wa Iringa wengi watoto wenu wamefaulu kwenda darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza, lakini sina pesa hata ya kununua shati avae mwezi wa kwanza kwenda sekondari. Je, nitafanyaje? Nitafanyaje mtoto aweze kwenda sekondari? Asante sana mzee Lwablao, nashukuru sana. Mimi nilikuwa ndio namalizia, akaniambia nimo mle mle kabisa kabisa. Nitafanyaje watoto waliofaulu kwenda sekondari waweze kwenda sekondari? Huo na wenyewe ni mjadala wa katiba. Kwa sababu ili useme nitafanyaje, ataenda vipi sekondari, unazungumzia rasilimali, unazungumzia maamuzi, unazungumzia je, shule zipo? Mimi miaka hiyo nilipoambiwa nimefaulu kutoka darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza, ndugu zangu, ilikuwa Mbinde. Shule ya msingi iko Mtandika Mahenge, karibu na Ruambuyuni, shule ya msingi. Kidato cha kwanza natakiwa niende Malangali. Malangali unaingilia Mbalamaziwa, unaingia huko kulia ndani huko. Kwa hiyo sio mchezo, sio kama leo shule zimeongezeka, mtoto anaweza akawa anaenda asubuhi form 1 anarudi jioni kwa wazazi wake. Hapa ilikuwa mpaka mwaka 85, 86 ilikuwa ukishachaguliwa kwenda sekondari waage wazazi wako kwa heri ya kuonana. Kwa heri ya ndugu zangu, kwa heri ya, maana mnaweza msionane. Kama mimi nilivyoagana na babu yangu, babu, kwa heri ya kuonana. Nilipokwenda, niliporudi kidato cha 4, nimemaliza form 4, narudi nakuta pale nyumbani pako kimya kwa babu kuliko nilivyoondoka. Nikamuuliza bibi, babu yetu alibahatika kuwa na ndoa, alipata wake wengi. Sasa bibi yetu ule mdogo wa mwisho ambaye ndio tulikuwa tuko naye pale muda mwingi, namuuliza bibi, babu kwani ameenda wapi? Nikawa nimezua kilio. Kumbe nimekumbusha msiba. Huyo bibi yangu bado yuko hai mpaka leo. Kama ananifuatilia atakumbuka. Mimi nikauliza watu, mbona nimezua kilio? Wakasema babu yako amefariki. Nikasema lini? Wakasema sio mwaka huu, ni mwaka jana. Kwa sababu tofauti na vijana wa siku hizi mnavyofikiria, kila likizo unarudi nyumbani. Zamani umetoka shule ya msingi kwenda sekondari ni kilomita 300. Kilomita 300. Sio kama hii ya sasa hivi. Ulisoma shule ya msingi hapa, unasoma shule ya sekondari ya kata, iko hapo hapo, iko jirani, unaweza kurudi kila wakati. Kwa hiyo mjadala wa katiba ni mjadala unaohusu rasilimali, na huo mjadala uliokamilika tumeshindwa kuwa nao tangu wakati wa uhuru mpaka hivi leo. Tumeshindwa kuwa nao kabisa. Imekuwa ni mjadala wa watawala, mbunge atamheshimu vipi rais, na mbunge atakaa muda gani, mbunge anatakiwa ahudhurie shughuli gani. Ndio mjadala umekuwa wa katiba.
Mjadala huo wa katiba wa namna hiyo wa kuzungumzia mambo ya viongozi ni mjadala potofu. Katiba inatakiwa izungumzie nani? Wananchi. Mimi ningependa baada ya leo, siku hizi katiba inapatikana hata kwenye simu. Kama una simu kidogo nzuri nzuri kama ya kwangu, nzuri sio kwa maana ya rangi, nzuri kwa maana ya kwamba hizi simu tunaita simu janja. Unaweza ukiwa na kabando kidogo zile MB ukaandika pale, uka type, ukaandika mle ukasema katiba ya Tanzania. Ukibonyeza hivi inakuletea katiba ya Tanzania kama ilivyo. Kama ilivyo. Katiba sio kitu ambacho kinatakiwa usomewe na mganga wa kienyeji. Ndundami. Ndundami, najua Wahehe mnawafahamu Ndundami, eh? Ndundami si msaidizi wa mganga. Ndundami tunamjua? Eh? Halo, Ndundami au siku hizi wamepotea. Ndundami yule anayekaa kukitala. Katiba anaweza kuisoma mtu yoyote. Lakini humu kwenye katiba utaona kwamba mambo mengi ya wananchi hayajajitokeza. Yamo yaliyojitokeza. Kwa mfano, ibara ya 8 inasema kwamba mamlaka yote juu ya utawala wa nchi yatakuwa mikononi mwa wananchi na kwamba serikali itayapata mamlaka hayo kutoka kwa wananchi. Ibara hiyo ni nzuri sana, ibara ya 8. Lakini natamani ingewekewa utaratibu wa je, hao watawala viongozi watakuwa wanayapataje hayo mamlaka kutoka kwa wananchi? Sasa hivi inafikirika tu kwamba wananchi watakuwa wanayakabidhi hayo mamlaka kwa watawala, kwa viongozi kupitia uchaguzi. Kama sasa hivi tarehe 27 mwezi wa 11 tutafanya uchaguzi, kwamba mkishamchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa kama hapa Iringa, au kwa vijijini mwenyekiti wa kijiji, mkishamchagua amepata, Bwana Kibamba amekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Lundabatwe, basi eti mmeshamkabidhi yale mamlaka mpaka uchaguzi mwingine. Maswali yanaibuka. Je, mkiona yale mamlaka anayatumia vibaya, je, mnafanyaje? Mnamwacha tu mpaka uchaguzi ujao? Haya ndiyo maswali ya kikatiba. Je, mkimwona mmemchagua mtu halafu kumbe yule mtu mlikuwa hamjajua vizuri kwamba akipata pesa, unajua kabla hamjamchagua anakuwa hana hela. Mkishamchagua anaanza kupatapata pesa kidogo, anapata posho kidogo, anakwenda mjini, anakuja hapa Iringa mjini, anapata posho za nauli na nini. Mkagundua huyo mtu kumbe akipata pesa ni mlevi wa kutisha. Mnamwacha kwa muda wa miaka 5 aendelee kuwa mlevi? Jibu lake ni hapana. Mnaweza kupenda mumuondoe, mumbadilishe mwingine ambaye sio mlevi. Je, inawezekana hiyo kweli? Katika hali ya sasa kwa katiba hii tulionayo haiwezekani. Ndio mjadala huo. Ndio mjadala huo. Kwamba mtu tukimchagua atuongoze, tukagundua baada ya wiki 2 au 3 huyu mtu hatufai, pengine ndio mchawi kuliko watu wote anaotuongoza, ni mchawi huyo mtu. Tunamwacha aendelee kutuloga kwa raha zake, au tunasema huyu akae pembeni atulogee akiwa nyumbani kwake, asitulogee akiwa ofisi ya kijiji. Au mkamchagua mtu mkaona anauza mali zenu za kijiji zote anauza. Kwa sababu kijiji, vijiji si vina mali, kuna ardhi. Kuna ardhi iko pale, mkaona anauza. Mkisubiri kwa mujibu wa katiba ya sasa hivi kwamba mnatakiwa msubiri, yani mamlaka hayo mliompa mtamnyang'anya baada ya miaka 5. Baada ya miaka 5 kutakuwa kuna kiploti kibebaki kweli hapo. Si kijiji chote ameshauza, sio?
Sasa naongelea mambo ya kijiji. Kwa mambo ya nchi anaweza akawa anauza vitu vingine. Anaweza akawa anauza misitu yenu. Misitu, miti ambayo Mungu aliwapatia. Alisema Watanzania mmezaliwa hapa, kuna misitu minene. Unapata kiongozi anauza. Unaweza ukaona anauza mpaka benki ambazo viongozi wetu waasisi wa taifa hili, Mwalimu Nyerere, Rashidi Mfaume Kawawa, kina Bibi Titi Mohamed na wengine ndio walizianzisha kwa tabu. Unaweza kuona kuna kiongozi anauza. Unaweza ukaona anauza mpaka bandari. Bandari anauza. Je, swali, tumuache aendelee kuuza kwa muda wa miaka 5 mpaka uchaguzi mwingine ufike? Ndugu zangu, tumuache? Itakuwa kuwe na utaratibu kwamba wananchi tukiona umezidi, unafanya vitu ambavyo ni hatari kwa jamii yetu, tunaweza kuwe na utaratibu wa kikatiba wa kuweza kusema tunaomba ukae pembeni ili ufanye nini? Tumtafute, tumuweke mwingine. Utaratibu huo kwa sasa kwenye katiba haupo. Kwa hiyo haya ndio ambayo tumeona, na namshukuru sana Tobias, waratibu wetu wa Jukwaa la Katiba Tanzania, kwa kuamua tuendelee kujadiliana. Mjadala huu mgumu sana, huu mjadala mgumu sana. Ndio maana nilipokuwa nachelewa kufika hapa nikasema, Mungu wangu, benguluvi wewe, nguluvi kuchanya. Mjadala huu muhimu hivi nataka kuukosa. Nilikuwa nasikitika sana. Nimezunguka kidogo, nimezunguka sana. Nimekwenda, mnafahamu Kihesa. Nimekwenda Kihesa nikarudi. Sasa nadhani huo ni mrejesho kwa wenzetu wa Chuo Kikuu Huria kwamba itabidi labda au mimi mwenyewe niwe natembea tembea zaidi kwenye maeneo ili niwe nafahamu maeneo mbalimbali wapi ni wapi. Lakini nilichokuwa nasema ni kwamba mjadala wa katiba ni mjadala wa masuala ya wananchi, na ni vizuri sana tukaelewa hilo, kwa sababu wakati mwingine huwa tunajidhoofisha wenyewe. Hata serikali inaweza isitudhoofishe, isituambie msishiriki kwenye mjadala wa katiba. Wakati mwingine ni si wenyewe tunajiuliza, hivi mambo ya katiba hayo mimi naweza kushiriki? Mimi naweza kushiriki kweli? Si ni mambo ya wanasheria hao kama Tobias, si ni mambo ya wanasheria hayo? Sasa mambo ya katiba sio mambo ya wanasheria. Sasa sehemu ndogo iliyobaki, dakika chache zangu zilizobaki, nizungumzie kwamba kwa kuwa tangu wakati wa uhuru wananchi hawajashiriki ipasavyo kwenye mchakato wa katiba. Sasa hivi miaka ya karibuni tulipata bahati ya kupata kiongozi Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye alisema kwa kuwa historia ya nchi yetu imekuwa ni historia ambayo inaongozwa na katiba ambayo wananchi hawakuishiriki kuiandika, basi tuwaruhusu sasa hivi wananchi waweze kuiandika katiba yao. Mwaka 2011, mwaka 2011 ndio tulimpata Rais Kikwete, akawa ameruhusu kwamba nchi yetu iingie kwenye mchakato wa kuandika katiba mpya. Sasa tangu wakati Mheshimiwa Rais aliporuhusu, Mheshimiwa Rais Kikwete, kumekuwa na panda shuka, pata shika nguo kuchanika. Wako wengine waliokuwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais mwenyewe hawakuwa wamekubaliana kwamba yani tuandike katiba mpya iwape madaraka wananchi kuweza kunichagua mimi wiki hii, baada ya miezi 6 waone sifai waniondoe. Oh, hilo jambo sio mchezo hilo, ujue. Sio mchezo hilo. Tuandike katiba mpya ambayo haikuwa inasema kwa mfano watu wenye ulemavu, watu waliozaliwa na ulemavu au waliopata ulemavu wakati wa maisha yao. Maanake wakati mwingine tunacheza na mambo ya ulemavu. Unaweza ukazaliwa una ulemavu.
Katika maisha umepanda basi, kukatokea punda anapita, basi katika kuhangaika, dereva katika kuhangaika akwepe punda, ameshindwa, mkaingia kwenye mtaro wa daraja, ukavunjika mguu. Chukulieni masuala ya watu wenye ulemavu kwa mtindo kama huu ninaoeleza, kwamba mtu yeyote anaweza kuwa mwenye ulemavu siku yoyote. Kwa hiyo inatakiwa tunavyoandaa katiba, tuandae katiba kwa mtindo wa kwamba tuweke vizuri, mtu akiwa hana uwezo wa kupanda hizi ngazi kufika hapa nilipofika mimi, tufanyeje awe na yeye ana uwezo? Kwa mfano tukisema mtu mwenye ulemavu aje hapa azungumzie mambo ya katiba, kama tungesema apande huku jukwani, isiwe kwamba mtu mwenye ulemavu anashindwa kupanda hapa aje atoe dukuduku zake. Ana uwezo wa kutoa dukuduku, lakini anashindwa kupanda hapa kwa sababu uwezo wa kupanda hizi ngazi hana. Isiwe hivyo. Sasa tangu Mheshimiwa Rais ameruhusu tuanze kuandika katiba, ikawa shida bado ushiriki wa wananchi. Mheshimiwa Rais, tulivyotunga sheria ya mabadiliko ya katiba mwaka 2011, tulitaka kila mtu, kila Mtanzania aweze kushiriki mchakato huu safari hii. Lakini tumegundua wananchi wengi mlijitahidi kushiriki, lakini bado vikwazo vilikuwa ni vingi. Pamoja na vikwazo kuwa vingi, wananchi mlitoa maoni. Kweli mchakato wa mwaka 2011, 12, 13, 14 ulikuwa una ushiriki mpana zaidi kuliko michakato yote iliyozaa zile katiba tano nilizowaambia. Lakini kwa bahati mbaya mchakato ule ulizaa matunda, lakini baadaye matunda yale yakakwama. Kwa mfano, mchakato huo wa katiba ulizaa rasimu ya katiba. Yaani rasimu ni ile nakala inayofanana na itakavyokuwa katiba. Rasimu ile ambayo ilizalishwa kwa uongozi wa Waziri Mkuu mstaafu wa nchi yetu, Judge Joseph Sinde Warioba, kwenye tume iliyoitwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, au wengine mmekuwa mkiita kwa jina la haraka haraka na sio kosa, Tume ya Warioba. Rasimu ile ilijaza maoni ya wananchi mlichotaka. Rasimu ile ilisema kiongozi tukimchagua tukaona baada ya miezi 6 ama haonekani. Maanake siku hizi mnachagua viongozi, unamchagua diwani au unachagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, huu mtaa ni mtaa wapi huu? Unaitwaje huu mtaa hapa tulipo? Gangilonga. Mmechagua mwenyekiti tarehe 27 mwezi huu, mmemchagua mwenyekiti wa mtaa wa Gangilonga. Wiki inayofuatia mwenyekiti wa Gangilonga amehamia Rungemba. Kahamia Rungemba kule karibu na Mafinga. Anaishi huko. Nyinyi mkimtafuta mnataka mmwambie bana, mbona hapa maji tukifungua mabomba maji hayatoki kwenye nyumba zetu? Mnamtafuta mwenyekiti, mnakuta yeye mwenyewe pale hayupo. Hayupo, sio? Katiba hiyo, rasimu ya katiba iliyoandaliwa chini ya uongozi wa mzee Warioba inasema kama mtu amehamisha makazi ya pale alipochaguliwa, hiyo ni sababu tosha ya kuweza kumfanya nini? Kumpigia kura ya kumuondoa, mumchague mwingine ambaye mnamuona kila siku. Hatuwezi kukuchagua wewe unahamia kwingine. Redio mbao zinasema baadhi ya wabunge wengi tu mnawachagua kwenye jimbo lenu, wakishachaguliwa wakienda Dodoma wakapata hela kidogo za posho na mshahara, wananunua nyumba au kujenga nyumba Dar es Salaam, wanahamia Dar es Salaam, hamuwaoni tena kwenye jimbo miaka 4 na nusu.
Mheshimiwa Kibamba, muda wako umeisha, kwa hiyo malizia malizia tafadhali.
Nakushukuru sana. Mnamchagua alafu mnakuta hamumuoni.
Amehamia sehemu nyingine, au amehamia Songea, au amehamia Dar es Salaam, au amehamia Mbeya. Katika utaratibu huo, rasimu hiyo inasema kwamba mnaweza mkasema huyu mwenzetu amehamia Mbeya, labda ameenda kwa shughuli zake nyingine, basi tumchague mwingine ambaye yuko hapa hapa, ambaye tunaishi naye hapa hapa. Kwa sababu dhana ya kiongozi ni lazima muwe naye pale pale. Kiongozi gani mnakuwa naye ambaye hayupo, hamumuoni? Kiongozi gani huyo? Kwa hiyo kama nilivyoambiwa ni kwamba mchakato ule ulikwama, na mimi nilikuwa nafikiri kwamba niseme kwamba kukwama kwa ule mchakato kulitokana na vita kati ya wananchi kutaka mamlaka yao wawe wanaweza kuyatumia ipasavyo, na upande wa pili wale viongozi au viongozi watarajiwa wanataka mamlaka yale msiwe mnayatumia ipasavyo. Sasa imepita miaka 10 tangu mchakato ule ukwame, kuna mabishano mengi, lakini mimi nilikuwa napendekeza hatua tatu za kutokea na nitatulia sasa. Moja, nilikuwa napendekeza kwamba kwa kuwa mchakato ule ulishazaa rasimu kama mbili. Moja ni ya maoni mlioyatoa wenyewe, nyingine ni maoni yalienda kidogo kuongezwa ongezwa na kupunguzwa nyama kule kwenye Bunge Maalum la Katiba. Nilikuwa napendekeza kwamba hivi sasa tuanze mchakato, tuiombe, tuisii serikali iweke mchakato utakavyokuwa, kwamba tutarudishaje mchakato wa katiba ili tuukamilishe. Hiyo tunaita kutayarisha roadmap. Roadmap ni kama barabara, ni kama ratiba. Je, ili tukamilishe hii mchakato wa katiba, tarehe ngapi tutafanya nini, tarehe ngapi tutafanya nini? Hilo napendekeza lifanyike sasa hivi. Baada ya hapo, nilikuwa napendekeza kwamba baada tu ya uchaguzi mkuu 2025 mwakani mwezi wa 11, tuingie kwenye mchakato wa kukamilisha hiyo katiba, kukamilisha huo mchakato wa katiba ambao unatokana na maoni ambayo sisi wenyewe tuliyatoa. Tukishakamilisha mchakato, tutakuwa tumepata katiba ambayo mimi nitaiita katiba ya wananchi, kwa sababu angalau hamkushiriki wote, hamkutoa maoni nyewe wote, lakini wananchi walio wengi walitoa maoni kuzalisha hiyo rasimu tunaita rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, na mwenzangu Daktari Ananilea Nkya, mwenyekiti wetu wa Jukwaa la Katiba, atajikita katika kipengele ambacho kiko tofauti kidogo juu ya katiba ikipatikana mpya inaweza kurekebisha vitu gani vinavyoendelea hivi sasa. Yaani mambo tabu mnazoziona sasa hivi, umekaa hivi, mtoto anaumwa, unampeleka hospitali, unaambiwa mama samani, unaenda wapi? Unamwambia namuingiza hospitali huyu mtoto anaumwa. Wanakwambia tulia, toa kwanza pesa hapa ya kumwandikisha. Kuna kadirisha hivi.